Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Na ndugu zangu, nawapata nabai Waislamu maskini, kila kukiingia mwaka ambao kwamba ikianza Januari kwa leo itahesabiwa kuwa ni tarehe 1 imeanza. Wallahi Waislamu wengi husherekea miaka kama hii, lakini watatizika na wajikosea pakubwa. Leo makanisa usiku hayakulala, yani ni ishara wazi kuwa mwaka huu si wetu. Mwaka huu umesabiana na dini, umefungana na dini, umefungana na imani fulani za dini fulani. Leo Waislamu wakafanya pia mwaka wao wakasherekea, hawakulala, wakangojea mpaka saa 6 za usiku ikiingia kuwa ndo mwaka wabadilika, wakati kuwa Mwenyezi Mungu anatupa utaratibu wetu kuwa mwaka achwani siku huingia baada ya salatul maghrib, ile kukia swaliwa salatul maghrib inaposwaliwa tayari mwaka nao umeingia. Leo maskini Waislamu wankesha kwa siku ya leo, wenyewe wakihesabu mwaka mpya umeingia. Jamani, tumejiingiza kwenye imani isiyokuwa yetu tunaposherekea miaka kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mnapofikia mwezi huu ambao kwamba wakauita mwezi wa Januari, ambao kwamba leo yahesabiwa tarehe 1, usiku wake maskini munkesha Waislamu, mkajumuika na watu wenye imani fulani kukesha na nyinyi kuwasaidia, mkajiona mko kwenye mwaka. Mwaka huu umefungana na imani fulani isiyokuwa ya Uislamu. Ndugu zangu, ninawaambia mara mbili mbili, si mwaka wetu huu, japokuwa serikali hizi ambazo kwamba pia ambazo si zetu zikautabikisha na ukaukuza mwaka kama huu ambao kwamba umehesabiana na imani fulani. Waislamu na mwaka wenu unaoitwa Muharram, ambaye mwaka huu wasiseme kuwa hawajui kama kuna mwaka, kuna miezi ya Kiarabu ambayo kwenye miezi hii kuna mwezi ambao kwa unaitwa Muharram. Leo serikali zilizoko zote za jua, lakini hauwahusu, ndio maana ukawa haukuzwi katika ulimwengu. Ndugu zangu, watoto wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu, familia za Kiislamu, na tanabaisha muwate si yenu haya. Wabillahi taufik. Sisi tunataka kuswali fajiri ndio tuyapata haya njiani.